Mimi ningependa sana kuambia Wakenya kwamba tujihadhari sana, na ndio kwa sababu kuna ile National Employment Agency, alafu kuna department ya diaspora, alafu kuna wizara ya labor. Tumejaribu na tutazidi kujaribu kuhimiza kwa Wakenya, tafadhali msikimbilie tu kwamba kuna mtu ametuambia kuna kandarasi kule nje. Ofisi zetu ziko wazi, wananchi wapitie pale, tusaidiane, tujue kwamba wale ambao wanawatafuta wana nia njema ama wana nia mbaya. Na wale wamejipata katika hali ya utata kule Urusi ni kwa sababu wengine waliponyoka tu, hata hawakuambia wazazi wao, hawakutueleza sisi kama serikali kwamba wanaenda kule, kwa sababu ukitaka cheti cha kusafiri hiyo ni haki yako kwa katiba. Unaweza safiri bila kusema tunauliza serikali. Lakini tumekuwa tukihimiza kwamba wakitoka nje ni vizuri pahali kuna embassy yetu wajulishe embassy yetu kwamba wako kule na wapeane contact zao, ndio tusaidiane. Na tumekuwa na visa kama hivyo hata katika mataifa mengine upande wa Middle East, na wengine wamepatikana kule sehemu mbaya sana kule Myanmar, wameingia kwa mtego wa human trafficking. Kwa hivyo ni lazima, na wengi ni vijana ambao wana nguvu. Kwa hivyo tunawaambia tu wacha tusaidiane, tafadhali tusaidiane, tusifikiri kwamba kila mtu ana nia njema.